Haki ya Mungu, nimefurahi ile makaribisho iko hapa leo. Hey! Unajua, nimefika hapa kwa sababu ya mwaliko wa Mheshimiwa Mutuse, ambaye huyu kiongozi chipukizi ameshikilia Kenya mzima kuweza kuua ukabila, na yeye mwenyewe amekuja mpaka kule Nandi, Nandi Hills kunishikilia mimi mwenyewe kule. Na wakati alinikaribisha hapa akaniambia niko na mkutano kubwa sana ya wamama. Kwanza wakati alikuja kule Nandi alikaribishwa na watu wengi mno kwa sababu ya ujasiri wake. Na sisi tukiwa na mgeni mkubwa kama huyo huwa tulimpee ng'ombe. Na kisha kwa sababu vile mnavyoona kuna kitu inaitwangwa tall, dark and what? Handsome, si ndio? Sasa yake ni pamoja na akili kubwa sana. Sasa huko tunakamwambia ndugu yangu, tutakupea ng'ombe na pia tunataka tupate kitu kidogo, mbegu kidogo kutoka upande huu. Tukajaribu kumwambia tunataka kukupea mwingine, akaniambia mheshimiwa, ni sawa, nitachukua kwanza ile ng'ombe, lakini nataka ufike kwanza Ukambani ujionee. Haki ya nani, nimeona warembo leo hapa Ukambani. Wa mama si mko sawa jameni? Nimekubali Mutuse. Sasa wacha nitaleta Wanandi wafike hapa, tupangane pole pole ama namna gani? Lakini cha muhimu sana, nimekuja kuwashukuru nyinyi watu wa Kibwezi kwa sababu today finally tutaweka kaburi la sahau mambo ya ukabila. Wakati huyu mheshimiwa alituita bungeni kule nyuma nyuma kule, akatuambia waheshimiwa, hapo nyuma kuna mtu mwenye wakati serikali ilikuwa inakawanywa, kuna mwenye alikuwa anasema msipewe Wakamba vyeo kwa sababu yeye alikuwa na mawazo yake ni mambo ya shares. Akaendelea akiongea vitu akikawanya nchi yetu. Vile mmesikia hata mimi natoka mlima wa Nandi. Huyu kijana chipukizi Mutuse akatuita na akatuambia, waheshimiwa, we have to make a decision for the future of our country. Wengine wetu kidogo tukamwambia, Mutuse, utaweza hii maneno? Yeye akasema mimi ni Mkamba kamili na mtaona mtajua mjui. Na alifanya ile jambo ambalo leo nimefika hapa kuja kuwashukuru, na ya pili kuambia Wakamba wote, jamii mzima, mimi natoka mahali ambapo ni wafugaji, na wakati uko na ndume, ndume akishafanya kazi kwa muda unaleta ndume mwingine, ama namna gani? Sasa kuna ndume amekuwa area hii, nataka niwaambie kuna ndume sasa mwenye tunaanza kumuona yeye vizuri kama taifa lote kwa huyu mheshimiwa. After 2027 nataka mumlete yeye after 2027. Haki ya Mungu, mimi naona rais katika sehemu hii. Wangapi wanaamini kuna rais, kuna hewa ya urais katika sehemu hii? Mnakubali hivyo? So mnakubali kwamba sio tuanze kushikilia hao viongozi vijana chipukizi ambao wamejituma, ama namna gani? Mumesema hivyo? So nichukua kule Rift Valley niwaambie basi naona watu wao wamekubali. Mmekubali hivyo? La mwisho ningetaka niongee jambo ambalo lilifanyika jana. Tunaona watu wanaanza kuwa na vyama. Tumekuwa na vyama mingi over 90 kwa saa hii. Na hizi vyama ambavyo vinaletwa ni ile rejects. Ukiona official ni ile rejects ya watu ambao hatuwataki, watu wa kabila. Jana wameshikana hapo. Ningetaka waambie wa Kenya, take that as just something small. Tushikane wote kwa kitu kimoja. Tusimame nyuma ya William Ruto na tupange a future that has no tribalism but a future of nationalism. Je, tuko pamoja hapo? So mnasemaje? Nichukue salamu zenu kule Nandi? Nichukue salamu zenu kule Nandi? Wacheni nione kwa wamama wa sehemu hii. Ai.
Haki ya Mungu Faruk, nimependa hii area. Hata sirudi, wacha nikae hii area kidogo. Tubaki na Mheshimiwa Bader yule wa kutoka Mombasa, sio? Tubaki na yeye. Mtatupanga. Mutuse, nimekubali maneno yako bro. Sasa hata mimi nilikuja vizuri na bado nitarudi, na mkiniita tena nitarudi, na mkiniita tena nitarudi. Kwa leo Mheshimiwa Faruk Sir Farouk Kibet, nimekuja na pesa taslimu 100,000.
Huyu mjumbe anatosha. Wajua Mutuse alikuwa constituency yake juzi. Mtu ambaye anajua urafiki ni mtu mzuri, ni mbaya. Huyu Bernard Kitur tumpigie makofi na shangwe. Sasa wamama, ndio niite kiongozi wetu wa mwisho ili niite professionals. Ningependa niite walimu, teachers wa Mutianat, principals, professionals, business community. Alafu waje haraka kidogo nipokee yao, alafu nitaita kikundi ya mwisho ambaye ni MCS kiongozwa na area MCA hapa. Wapi professional na NAT wakuja haraka tafadhali. Kama ulikuja kuunga wamama na Mutuse, njoo njoo mbele tafadhali. Hiyo ni ya mjumbe. Haya. Kwa niaba ya hao wote sema jambo kwa Kikamba. Haya, wakuje wakuje.
Mwĩai nĩ mũseo. Kwa ngethi ibao yanzilo Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Kenya munathu mwenu wake ni Mutuse. High five ya Mutuse. Haya Kenya munathu mwenu wake Muteti wa Muteti. Nake Muteti wa Muteti ni wewe. Ni mwamwona. Numete kuya Makueni kundu kwitawa Nzaui na ni munana wa Mutuse na matuku matale mayikiliko ningulika mbunge ndethianisaya na Mutuse. Halo nani no muningo zilo ya kwasya Mutuse kienesa. Mheshimiwa Spika, vile umesema kwamba kule Mombasa, kule pwani kuna Charo, huku kuna Chalo, na huku kuna Mutuse, na kule kwenu kuna Kingi, na huku kuna Mutuse, kule kwa kina Faruk kuna Ruto. Na mwazia Ruto, mwazia Ruto ukwa Faruk ukite mwambe ukite osise kana kwa Mutuse nimukwenda kindu kingi, nimukwenda kindu chao amwete kindu kingi nake Mutuse uno ni mwisi akatwika kindu, akatwika chao, akatwika kindu kingi, akatwika kindu chao. Inyi mwakamba, inyi mwakamba ala akamba bani mesi kanate nguma ni thama tiwa ningi nguma ni vikata nguma yatwa ibinda yake nata na ngei yathama yuma be ngei yoka bala be molu yuma bala be molu yathama yoka bala be ngilo yuma bala be ngilo yoka bala be Kalonzo hoyu akiangai nguma thamire ende bala be o yende bala be o anono mundu nake anene banu mantha mwana nyumba mutetheesya nako muteti ni vau nundu wa kuendeea ni asandi kaina mwathime tumpige makofi Mheshimiwa Mutuse. 1 2 3. Nguma ni kwa Mutuse. Hapa nimekuja na marafiki zangu ambao ni wengi sana, ambao ni wengi sana. Haya, asante sana.
Haya, haya, huyu mbwana hebu wa mama oye. Haya, tuketi chini, wachana na hiyo kitu inakimbia hapo. Haya. Ngapi? Muteti Fred 100,100, makofi. Wakili wetu madam hapa 150,000. Dr. Ndolo 20,000. Fred 100,100. Musila elfu 50. Haya, kujeni, kujeni. Kujeni, kujeni kila mtu sasa. Dr. Mulwa 50,000. Festus Mutiani 50,000. Justin Mwiti 50,000. Eric Mailu 20,000. Francis Nduta 10,000. Suleiman 100,000. Haya, kujeni nyinyi sasa. Walimu wetu wamama tuketi chini, wamama oye. Wamama oye. Mimi nataka mketi chini, mambo yenu inaenda sawa sawa. Haya. Haya, wapi mpatie huyu sekundi moja?
Ngoma ngoma ya walimu haraka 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 haraka.
Wamama ketini chini, mambo yenu ni sawa.
Tukae chini.
Haya.
Ikala ina maito.
Haya, endelea.
Kangoma kamituke, kangoma kamituke. Nini DJ?
Haya, sema, wewe sema tu.
Haya. Kwa mheshimiwa wetu, sisi ni kikundi cha walimu. Ndiye siasu menena nikinatenda munenga mbesa. Kilia ya mwaito. Akina mama oye! Akina mama oye! Asanteni, tukuwe na mkutano mmoja. Sisi kama walimu tunakuja kutangaza our solidarity in support of Mheshimiwa Mwengi Mutuse, ambaye ni mbunge wetu, ambaye ni mbunge wa maendeleo, mbunge ula wathiumucia mwaitu mathina ala methaa namo ni mwetikila kuthiumuwa, ni mwetikila kuthiumuwa ni Mwengi. Na nundu ithuĩ titindane nyuku ya masukulu titunga muvea kwa Ngai nundu Mwengi ni wa maendeleo, sukulu, mbasari, kila kindu. Kwa hivyo tunasema Mwengi endelea. Alimu ala meva nundu tinda tinywa chai nenyu kila vinda kundwani chau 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 tasiona mwaitu tilio support kindu. Ti support Mwengi 30,000. Makofi.
Walimu wameleta shilingi 30,000. Haya, sikilizeni. Haya.
Principals.
Principals,
Kibwezi wa principals 50,000. Makofi.
sit down now. Asante sana wamama oye. Mambo ni sawa si sawa? Tuendelee. Mambo ni sawa. Mtoa kato 50,000 wa Kisura Mbai. Anatoka Kisura? Ako sawa? Haya. Wamama sasa nawaletea mgeni wa heshima mwingine. Na kama uko na kiti keti sasa. Alafu sasa tusikize wa mwisho. Au walimu mketi tafadhali haraka kidogo. Hebu tuwekee hiyo muziki. Hebu tuwekee hiyo muziki, tuite Mheshimiwa Japhet Nyakundi kutoka kule Kisii. Wamama wapi kelele? Nduru za huyu mheshimiwa tusimame. Haya. Asante sana. Hata hiyo nyimbo mnaelewa eh? Wapi vikelekele ya Mheshimiwa Nyakundi?
Asante sana ndugu yangu Sir Farouk Kibet. Watu ya Kibwezi, mwazeo, mwazeo, nashukuru sana.
Mheshimiwa Spika, ndugu yangu Mheshimiwa Mutuse na watu wote wa Kibwezi na wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Yaani hii ni Kibwezi. Hii ni Kibwezi. Mahali tunaambiwa mumekuja wote. Ni nini imewaleta siku ya leo? Mumekuja kuona yule alifukuza ukabila. Yule alifukuza ukabila. Yule ameunganisha Kenya ikakuwa kitu kimoja. Asanteni sana. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko wa ndugu yangu Mheshimiwa Mwengi Mutuse. Huyu kijana wenu ni kijana shujaa. Huyu kijana wenu ni kijana jasiri. Huyu kijana wenu ni kijana mwenye maono. Kitabu cha historia kitapoandikwa, huyu kijana hawezi kukosa kwa hiko kitabu, kwa sababu huyu ameunganisha Kenya ikawa kitu kimoja. Na mimi wakati aliponiambia nije hapa kwa sababu ya akina mama, nilisema kwa sababu akina mama ndio nguzo ya jamii, nikasema lazima nifike hapa nione ile mambo amekuwa akiniambia. Unajua huyu Mutuse amekuwa akiniambia, wewe umekuwa ukizunguka mahali mbaya, hapa ndio utapata odhoniwa. Na nimekuja nikapima, nikapima, nikaona kweli hapa ndio mambo iko. Hapa ndio mambo iko. Hapa ndio ile akina mama. Nimeangalia akina mama, najaribu kuangalia huko ndani, naangalia watu, naangalia watu, hapa ndio nitatoka na mtu. Hapa leo lazima nipone. Nimezunguka Kenya sijapata, lakini hapa Kibwezi wewe nimekuona hapo ndani hapo. Sisi kwa sababu ya huyu ndugu yetu Mutuse, ndio kwa maana unaona viongozi wamekuja wengi wa tabaka mbalimbali. Utaona iko Masai, iko Mluya, iko Mjaluo, iko Mtaita, wote wamekuja hapa kwa sababu ya ile roho nzuri ambaye huyu mbunge wenu wako naye. Na huyu mbunge wenu, kama kuna mtu ambaye kule bungeni anasumbua sisi, na leo mimi nataka nishtaki yeye, ni huyu mbunge wenu Mutuse. Huyu mbunge wenu iko kamati, hata juzi aliwekwa huko kwa sababu alikuwa ametusumbua sana. Alikuwa anakuja yeye anasema mimi nataka soko ya akina mama wangu. Kesho yake tena anakuja anasema anataka pesa ya barabara yote. Tena anakuja anasema anataka watu wangu hawana maji, nataka pesa ya maji. Anasema watu wangu hawana stima, nataka pesa ya stima. Anasema anataka pesa ya mashule. Huyu mtu mimi nataka mchukue yeye, mrudishe yeye hapa nyumbani kwa sababu anatusumbua Nairobi. Wewe chukueni yeye mrudishe hapa nyumbani. Mumekataa. Kwa nini? Nyinyi ndio mnatuma yeye akuja atusumbue, asumbue rais, awaletee pesa ya maji, pesa ya stima, pesa ya barabara, pesa ya mashule, pesa ya akina mama. Vile tumeleta leo. Makofi ya Mheshimiwa Mwengi Mutuse. Sisi tumekuja kwa sababu yake, na leo tutahakikisha ya kwamba hawa akina mama tutawasaidia, kwa sababu hata ile wakati tulikuwa tunatafuta serikali tulisema ya kwamba sisi ni watu ya bottom, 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 na ndio kwa maana tuko hapa siku ya leo.